Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Kama unavyojua, siku ya Alhamisi ilisomwa bajeti ya mwaka 2021/22. Bajeti ya mwaka huu ni bajeti ya kwanza ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan aliyeapishwa tarehe 18 Machi 2021 kufuatia kifo cha Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Hii ni bajeti ya kwanza baada ya tsunami ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 ambapo CCM ilipora na kupata ushindi huo wa tsunami. Pia bajeti hii ni ya kwanza ya utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 2020 2021/22 na mpaka 2025/26. Wakati Rais Samia anaapishwa, maandalizi ya bajeti yalikuwa yanakamilishwa. Tayari tarehe 11 Machi 2021 Waziri wa Fedha aliwasilisha bungeni mpango wa maendeleo ya taifa na ukomo wa bajeti ya serikali ya mwaka 2021/22. Maandalizi ya msingi ya bajeti yamefanywa wakati wa uhai wa Rais Magufuli. Hata hivyo, waziri wa fedha ameeleza na nanukuu, hotuba hii inawasilisha bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yenye dira ya mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita ya kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Hivyo makadirio ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2021/22 yameandaliwa kwa kuzingatia nyaraka na miongozo mbalimbali ikiwemo mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2020/21/22 mpaka 2025/26 ambao umeandaliwa kwa kuzingatia dira ya taifa ya maendeleo 2025, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 mpaka 25, dira ya maendeleo ya Afrika Mashariki 2050, ajenda ya maendeleo ya Afrika 2063, malengo ya maendeleo endelevu 2030, mwongozo wa ushirikiano wa maendeleo na makubaliano mengine ya kikanda na kimataifa ambayo Tanzania imeyaridhia. Aidha, bajeti imezingatia kikamilifu maeneo ya kipaumbele yaliyoainishwa katika hotuba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akilihutubia bunge hili tarehe 22 Aprili 2021. Hotuba ya Rais John Pombe Magufuli haikutajwa kama mwongozo wa bajeti. Haidhuru wakati wa kuwasilisha mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa na kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2021/22, waziri wa fedha alieleza kuwa wamezingatia pamoja na mambo mengine, na ninanukuu hotuba ya Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati akizindua Bunge la 11 na la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwisho wa kunukuu. Kutoitaja hotuba ya kuzindua bunge la iliyotolewa na Rais Magufuli kama ni eneo mojawapo la kuchangia maandalizi ya bajeti, wakati bajeti hii imekamilishwa kwa sehemu kubwa wakati wa uongozi wake, basi hii ni dalili ya serikali ya awamu ya sita kuanza kuyaweka kando mambo ya mwenda zake. Kuna mambo ndani ya bajeti kama vile kuongeza mishahara kwa baadhi ya wafanyakazi wa serikali kupitia kupandishiwa vyeo ni jambo jipya lililokuwa halitokei kwenye bajeti za miaka mitano ya nyuma. Katika kuwasilisha bajeti hii, waziri wa fedha amejitahidi sana kumjenga mama yetu Na kupitia kutumia neno hili la mama yetu, amekumbuka matatizo yenu, pia amekuwa anajijenga mwenyewe kwa mama yetu. Bajeti na mipango na mpango wa tatu wa maendeleo. Bajeti ya serikali ya mwaka 2021/22 ni ya kwanza katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa kwa miaka mitano ijayo, ambao una dhima na nanukuu, kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Bajeti itajielekeza katika utekelezaji wa vipaumbele vilivyoainishwa katika maeneo matano ya mpango wa maendeleo wa taifa. Maeneo hayo ni kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma ili kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, kukuza uwekezaji na biashara, kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Pungufu kubwa la mpango wa tatu nilivyoutazama ni kwamba umekwepa uhalisia wa nchi yetu kuwa mpaka hivi sasa Tanzania haijafanikiwa kuasisi mapinduzi ya kilimo. Katika mjadala wa bunge palikuwa na mjadala mrefu katika swala zima la sekta ya kilimo. Hata Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali, balozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliinuka kujadili swala la kilimo, kwamba kilimo hakithaminiwi ipasavyo, lakini walikuwa hawana kitabu cha hali ya uchumi wa taifa. Wangekuwa na kitabu hicho ambacho kimetolewa juzi, wangeweza kuona kwamba ukitazama fedha inayowekwa kwenye sekta ya kilimo, jedwali namba 24 katika kitabu cha hali ya uchumi wa taifa, katika mwaka wa 2019-20 fedha sekta ya kilimo ilitengewa shilingi bilioni 153 kwenye bajeti ya serikali ya shilingi bilioni 27,852. Fedha iliyotengewa kwenye sekta ya kilimo, huwezi ukaamini ikiwa ile jedwali liko sahihi, ni asilimia 0.55 ya bajeti yote. Yaani katika nchi ambayo ni ya wakulima ndio tunategemea kilimo, kwenye kila matumizi ya serikali ya shilingi 1000, fedha inayotengewa kwenye kilimo ni shilingi 55. Hapana, tena sio shilingi 55, ni shilingi 5 na senti 50. Kwenye kila shilingi 1000, shilingi 5 na senti 50 ndizo zinazotengewa kwenye kilimo katika mwaka wa fedha 2019-20. Kwa mwaka huu kwenye bajeti hii ya 2021-22 sekta ya kilimo imetengewa shilingi bilioni 241.9 katika bajeti ya shilingi bilioni 36,258, sawa na asilimia 0.67 kwenye bajeti hii ya mwaka huu, pamoja na kelele zote za kilimo kwamba kwenye kila matumizi ya shilingi 1000 kilimo kinatengewa shilingi 6 na senti 70. Kwa hiyo kwa wakulima wa Tanzania, ile alama ya jembe kwenye bendera ya CCM na nyundo, maana yake nyundo ndio inawagonga wakulima kichwani na jembe linawafukia. CCM haina nafasi na wakulima, haina muda na wakulima. Wakati marais wastaafu Wanajijengea nyumba baada ya kuwa wameshagawana nyumba za serikali, wanajengeana nyumba mpya na kugawana, lakini sekta ya kilimo, wakulima wamesahauliwa, hamna huduma bora za ugani, hawapati pembejeo kwa wakati, hawapati zana bora za kilimo, utafiti wa mazao bora ya kilimo, namna gani ya kushughulikia maradhi ya mimea na mifugo hayafanyiwi kazi ipasavyo. Ukienda kwenye vituo vya utafiti vya kilimo hawana fedha za kufanyia utafiti. Vitabu vya bajeti pia navyo havikuwekwa, wabunge hawakuvipata. Lakini pia serikali ilikubaliana na shirika la fedha la kimataifa wakati wa uongozi wa awamu ya 4 kwamba vitabu vya bajeti vitawekwa kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha. Mpaka jana nimetazama hakuna vitabu vya bajeti kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha. Vitabu vilivyopo ni vya mwaka 2018 19, 2015 16 na 2014 15. Kwamba taarifa hizi ni muhimu kusudi wananchi wanaoweza kwenda kwenye tovuti na wachambuzi waweze kuzipata, waweze kujua bajeti hizi zikoje. Maalum. Kuna malimbikizo ya madeni ambapo watu wastaafu hawajalipwa stahiki zao, pensheni zao. Mimi nastahili kulipwa pensheni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini mpaka leo hata senti mbovu sijaipata. Kwa hiyo wamesema kwamba wataanzisha utaratibu wa hati fungani maalum kulipia gharama za malimbikizo ya malipo ya mifuko ya hifadhi za jamii. Tatizo nilonalo ni kwamba mwaka 2017 serikali pia ilitangaza kwamba itatumia utaratibu wa hati fungani maalum kulipia pension. Kwenye hotuba yake waziri hakueleza huu utaratibu wa 2017 ulifikia wapi na tatizo likaendelea, na kwa nini sasa utaratibu huu wa kutumia hati fungani 2020 2021 safari hii utafanikiwa kutatua tatizo. Hakufanya uchambuzi wowote ule wa hatua zilizochukuliwa 2017 na kwa nini mambo hayo hayakwenda vizuri. Pia katika sera za kodi, waziri wa fedha amezungumzia kodi ya majengo. Kodi ya majengo inapaswa kuwa ni kodi ya halmashauri za wilaya, halmashauri za jiji, halmashauri za manispaa, ndio wakusanye kodi za majengo kuweza kuongeza mapato yao ya serikali za halmashauri. Lakini serikali iliingilia kati ikasema sasa kodi za majengo zitakusanywa na mamlaka ya mapato TRA, wakusanye kodi ya majengo. Waziri anasema kwamba hawakufanikisha hilo zoezi. Kwa hiyo serikali imekuja na mpango mpya. Mpango mpya huu sasa kwamba kodi ya majengo itakusanywa kupitia luku, kwamba utakapokuwa unaenda kununua umeme ndio utakaponunua kodi ya jengo. Sasa mtu anapanga nyumba, yeye analipia umeme, mwenye nyumba alipii umeme. Sasa unataka mpangaji alipie kodi ya majengo ambayo ni ya mwenye nyumba. Halafu kwa kawaida sera ya serikali ni kwamba wazee wastaafu kama wanakaa kwenye nyumba yao hawastahiki kulipa kodi ya jengo, kwa sababu hiyo sio biashara. Wao wanakaa hawana kipato, wamesamehewa kodi. Sasa ukiiweka kwenye umeme ni kwamba ukitaka usilipe hiyo kodi, usinunue umeme, ukae giza, ama ununue umeme wa sola usiokuwa na luku. Sasa huu utaratibu huu sidhani kama umechambuliwa vya kutosha.
Kwamba kodi ya majengo sasa ilipwe kupitia luku, na TANESCO nayo ina madeni kibao. Sasa hata haijaelezwa kama TANESCO sasa watazipeleka hizo fedha kwenye halmashauri au watazipeleka serikali kuu, na wao wakiwa na madeni hautajua. Je, umeme umeongezeka bei au ndio unatozwa kodi ya jengo? Ya bodaboda, waziri kaongeza kodi ya matairi ya pikipiki. Kwamba ukidhani kwamba unataka kuwasaidia bodaboda, matairi yawe bei nafuu, wawe na matairi mazuri kwenye pikipiki zao. Kwenye kodi ameongeza kodi ya matairi ya pikipiki, kayataja sasa kwamba haya ni matumizi ya watu, utumiaji wa bidhaa wa mwisho, kwa hiyo tunaongeza kodi ya matairi ya pikipiki. Sasa pikipiki na bodaboda, bodaboda ni pikipiki pia. Kwa hiyo ukiongeza kodi ya matairi hauwasaidii bodaboda uliotaka upigiwe makofi kwa kupunguza tozo. Labda muhimu zaidi kupunguza, usiongeze bei ya matairi na gharama za kulipia hizo bodaboda. Lakini mistuka zaidi kwenye sekta ya mawasiliano. Waziri ameeleza kwamba sekta ya mawasiliano imekuwa ikikua vizuri na kuwa kiungo muhimu cha kuongeza wigo wa wananchi ambao wako kwenye ulimwengu wa kidijitali na kwenye sekta ya fedha, financial inclusion. Napendekeza kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye simu janja za mikononi. Jambo zuri kwamba watu waweze kupata taarifa kutumia simu janja hizi kuweza kufanya miamala mbalimbali. Lakini baada ya kuondoa kodi ya simu janja, ameweka kodi kubwa kwenye matumizi ya simu kufanya miamala ya fedha. Serikali itatoza, na nanukuu, tozo ya shilingi 10 hadi shilingi 10,000 katika kila muamala wa kutuma au kutoa pesa. Kiasi cha tozo kinatofautiana kulingana na thamani ya muamala wa fedha unaotumwa au kutolewa. Pendekezo hili litaongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 254 milioni 406, kwamba sehemu kubwa ya mapato ya serikali yanatarajiwa kuongezeka kutokana na kodi ya miamala ya kuhamisha fedha. Ndugu zangu, utumiaji wa simu kufanya miamala ya fedha unaweza kuwa kichocheo kizuri cha ujasiriamali, cha uwekezaji na ajira. Kenya kuna kampuni moja ambayo inafanya utaratibu inaitwa Kopia. Inauza bidhaa vijijini, inanunua bidhaa toka viwandani. Kwa hiyo panakuwa hamna mtu wa pili hapa katikati. Kwa hiyo inapata bei za afadhali. Watu vijijini wanaagiza bidhaa hizo na kuzilipia kutumia mitandao ya simu, halafu ile kampuni inawasilisha bidhaa kwa wakala kwenye kijiji. Anaweza kuwa kama pana kinyozi ana chumba chake pale, anaweza kuwa wakala, au msusi ana chumba chake anaweza kuwa wakala, au kijana anachaji simu anaweza kuwa wakala, au duka. Kwa hiyo watu wanaagiza bidhaa mbalimbali, wanalipia kwa simu. Mtu anaweza kuagiza mabati, anataka kujenga nyumba yake kijijini huko, badala ya kuingia gharama ya kwenda mjini, kampuni hii kwa utaratibu wa miamala ya simu inawapelekea bidhaa hizo mpaka kijijini. Kwa hiyo gharama za bidhaa hizo zinakuwa nafuu.
Masuala mengi ya ujasiriamali unaweza ukayaanzisha kwa kutumia hizi simu janja na miamala. Sasa unapoweka tozo kwenye miamala, maana yake unazuia ukuaji wa matumizi ya simu hizi, ukuaji wa uchumi wa kidijitali. Yeye mwenyewe amesema kwamba tunaondoa kodi kwenye simu janja ili tukuze uchumi wa kidijitali. Halafu hapo hapo unaongeza kodi kwenye miamala ambayo sasa itazuia ukuaji wa uchumi huo wa kidijitali. Tokea hivi sasa gharama zetu Tanzania za bando za simu pamoja na gharama za miamala ni kubwa kuliko za Kenya. Sasa unaongeza tena tozo. Kama unahitaji kuendeleza uchumi wa kidijitali, wakati huo sio wakati wa kuweka tozo kwenye miamala hii. Wakati huu ni wa kutazama, kuzungumza na makampuni haya ya simu, namna gani tunaweza kupunguza tozo ambazo zipo tayari kwenye miamala ili watu waweze kutumia miamala hii. Ni wakati mwingine natafuta vijisenti namtumia shangazi yangu, anasema baba, hapana, huku wana makato, bora uniletee tu, umpe mtu aniletee fedha taslimu, haitakuwa na makato. Sasa uwe tena na makato, utafanya watu waone kwamba kutumia hii miamala ni kupoteza fedha kwa sababu ya makato hayo. Kwa hiyo nawaomba wabunge hawa wa tsunami hivyo hivyo wa chama kimoja waweze kujitokeza kupinga hili. Kwa kweli pana fursa kubwa, pana fursa nyingi ambazo hatujazitumia katika uchumi huu wa kidijitali, ambazo zinaweza wajasiriamali wadogo wadogo wakaweza kupata shughuli za kufanya, wakapata ajira, wakapata kipato. Sasa kuweka tena tozo kwenye miamala hii ni kupunguza ukuaji wa ujasiriamali ambao unaweza kutumia hizi simu na kutumia miamala ya kutumia. Mbili, haitekelezeki. Mapato yote ya ndani na ya nje hayawezi yakaongezeka kwa 21%. Mapato yote kufikia shilingi trilioni 36, nina wasiwasi mkubwa ukilinganisha kwamba mapato yote ya mwaka 2021 yalikuwa shilingi trilioni 30. Ongezeko hili la 21% sio jepesi kuweza kulifanikisha, na ukizingatia hasa wakati Rais Samia amesema kwamba jamani, ukusanyaji wetu wa kodi usiwe wa kibabe, usiwe wa kuzuia biashara kufanyika. Kwa hiyo Rais Samia namshauri atumie fungate yake. Fungate ni nini? Honeymoon. Kwamba amekuwa rais mwanamke wa kwanza Tanzania, rais mwanamke kusini mwa Afrika, Afrika Mashariki yote hii. Anazungumza vizuri na Kiingereza chake kizuri, kinavutia. Basi aitumie hiyo fungate. Naambiwa pia hata Kiarabu cha kuombea maji pia anacho. Atumie hiyo fungate kuweza kupata misaada katika kipindi hiki cha mpito, kwa sababu kwa kutegemea kwamba hii misaada na mikopo ya riba nafuu, riba za chini, kwa kutegemea kwamba tutapata trilioni 36 katika hii bajeti hii, utekelezaji wa bajeti utakuwa mgumu. Lakini pia sasa ni wakati wa serikali kujipa utaratibu mzuri wa kujua kwamba maeneo gani ambayo serikali ndiyo itakayoyasimamia na maeneo ya kibiashara kuweza kutoa mtazamo mzuri zaidi na kuweza kutoa mazingira mazuri zaidi kwa sekta binafsi kuwekeza katika maeneo hayo. Ile tulikuwa tunadanganyana kwamba fedha ipo, fedha ipo. Jamani, fedha Ukitazama bajeti ya serikali ilivyo, mfumo wake ulivyo, miaka yote hiyo hakuna fedha ya kukidhi mahitaji ya bajeti ya maendeleo. Tunasema nchi tajiri kweli, almasi ilikuwepo Mwadui hata kabla ya wakoloni kuja, na sisi tulikuwa maskini. Mafuta yaliyoko Mtwara yapo hata kabla ya wakoloni. Sasa kule kuwa na rasilimali, mali ya asili, mali ya asili ile inahitaji uwekeze kwenye watu, watu waweze kuwa na elimu, waweze kuwa wajasiriamali, ili ile rasilimali iweze kutumiwa vizuri. Na kufanya uwekezaji huo, maana yake ni kwamba serikali iweze kuwa na kipaumbele katika miradi muhimu na iweze kutoa nafasi na fursa kwa sekta binafsi ya ndani kuweza kuwekeza kwenye maeneo ya kibiashara. Haya ndiyo ambayo nilikuwa nahitaji kuwaeleza waandishi wa habari na kupitia kwenu kuwaeleza Watanzania kwamba bajeti ya 21/22 kwa jinsi ilivyo na nilivyoichambua, kwa kweli na wasiwasi mkubwa kwamba haitaweza kutekelezeka.